Habari za mida hii, ndugu mtazamaji wa chaneli yako bomba kabisa ya Sifa5 TV. Sauti ya kijiji, maisha yetu. Sifa5 TV, hatuna dogo wala hatuna baya. Tuko live kabisa tukuletea habari mbalimbali ama changamoto mbalimbali kiganjani mwako. Na hapa Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yako. Tuko live kabisa tukiwaletea habari upande wa michezo, tukiambatana kule katika jimbo la Chalinze mkoa wa Pwani, kata ya Miono, klabu ya Kikaro Sport Club ina hafla yao ama ina Kikaro Day yao, tangia wachukue kombe la Diwani Cup katika viwanja vya Kikaro Secondary School, mchezo ambao uliochezwa tarehe 7 mwezi wa 6 2025 katika viwanja vya Kikaro Secondary School dhidi ya Miono FC. Kikaro walichukua ng'ombe pale, Kikaro walichukua ng'ombe mkubwa kabisa na wakaamua kumuuza na kuandaa maandalizi ya kuikuza klabu yao ya Kikaro Sport Club. Na hivi sasa kuna jambo lao ambalo linaendea hapo mbele mnamo tarehe 28 Jumamosi 2025. Ngoja tuongee na semaji la klabu tujue nini maandalizi yao ama wamefikia katika maandalizi yao.
Halo?
Habari.
Safi, niambie.
Asalamu alaykum.
Niambie ndugu yangu.
Sasa tunaongea na msemaji wa Kikaro Sport Club.
Naam.
Uko live hapa Sifa5 TV, tunataka kufahamu yanayoendelea katika klabu ya Kikaro Sport Club hivi sasa.
Sasa hivi hapa kidogo niko sehemu mbaya hapa, naelekea msibani. Labda sijui kama kuna uwezekano nijaribu kujicheki baadaye hivi. Kwa nimekaa sehemu
Jambo sawa, pole pole kwa msiba.
Kama ulivyomsikia msemaji huyo wa Kikaro Sport Club, amepata msiba, na hapa tutaongea na kiongozi mwingine wa Kikaro Sport Club ili aweze kutujuza yanayojiri ama yaliyojiri katika hafla hiyo ya kuelekea Kikaro Day mnamo Jumamosi tarehe 28 2025.
Halo.
Halo.
Niambie.
Safi kwema.
Kwema, habari yako?
Safi samahani, unaongea na kiongozi wa Kikaro Sport Club.
Unaongea na kiongozi wa Kikaro Sports Club. Sijui naongea na nani?
Unaweza kujitambulisha?
Naam, kwa majina naitwa Ramadhani Haji Salimu Mtelo. Ni kiongozi katika viongozi wa timu ya Kikaro Sports Club, lakini pia ni kiongozi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kikaro.
Ndio.
Kwa hiyo nipo katika kuwakilisha timu ya Kikaro, lakini pia naiwakilisha serikali ya kijiji cha Kikaro.
Sawa, basi uko live Sifa5 TV. Tumepata taarifa kwamba Kikaro Sport Club ina hafla yao. Unaweza kututhibitishia ama kuthibitishia umma kwamba ni kweli na ni lini?
Hilo jambo ni kweli, japokuwa mimi sio msemaji, lakini kwa sababu umechagua kuniuliza pia nitalifikisha kwa msemaji, lakini pia unaweza ukamtafuta na msemaji kuthibitisha hilo moja kwa moja.
Ndio.
Lakini katika machache ambayo naweza kukuambia ni kweli Kikaro Sports Club ina hafla ndogo, lakini si ndogo tu, ni kubwa, kwa sababu wanataka wafanye jambo ambalo lina muonekano katika timu, lakini pia lina muonekano katika jamii ya kijiji cha Kikaro na Miono kwa ujumla.
Ndio. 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 Na hafla hiyo na maana ni Kikaro Day.
Hafla hiyo ni Kikaro Day, ni Kikaro Day.
Na maandalizi yapoje kuelekea katika hafla hiyo ya Kikaro Day?
Lakini maandalizi sio mabaya, maandalizi yako vizuri. Timu ya viongozi wa Kikaro FC pamoja na uongozi wa kijiji wanatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kila jambo ambalo linafaa katika jamii kwenye michezo na mambo mbalimbali huwa yanaenda sawa katika muunganiko wa pande zote mbili.
Kwa hiyo tarehe ni tarehe ngapi ya shughuli yenyewe, ndugu mkiongozi?
Ndugu, itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo ya wiki hii ambayo tuko nayo, ndio.
Kwa hiyo kuna hafla yoyote ya baada katika kuelekea katika shughuli hiyo ama mani kutembelea sehemu kadhaa na kadhaa?
Kikaro FC kwanza inataka iwashukuru wadau wa maendeleo,
Ndio.
wawekezaji, lakini na serikali kwa ujumla, bila kuwasahau wananchi, bodaboda na wengineo wengi ambao walisapoti Kikaro Sports Club katika mashindano ambayo yalipita ya Diwani Cup.
Ndio. Ndio.
Ni mashindano ambayo yalianzishwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Miono ndugu Juma Mpwimbwi.
Ndio.
Kwa hiyo mashindano yale tunashukuru yalianza salama, lakini pia yaliisha salama.
Ndio.
Jambo limebaki moja na jambo lenyewe ni linalowahusu Kikaro FC.
Ndio.
Wana jambo lao, lakini jambo lao ni kutoa shukrani, kushukuru wadau wa maendeleo ya michezo waliokuwa wanaisapoti kwa hali na mali kwenye kuwashauri na kadhalika.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku pia ni kushukuru uongozi wa serikali ya kijiji cha Kikaro katika umoja waliouonyesha kwa vijana pamoja na timu kwa ujumla.
Kwa hiyo kutakuwa na uzinduzi wa jezi ama kitu gani shehe wangu?
Uzinduzi wa jezi utakuwepo, sababu wanasema mwisho wa mashindano ni mwanzo wa mashindano mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani wanasema mwisho wa msimu pia ni mwanzo wa msimu mwingine wa mashindano, japokuwa mashindano bado hajawa rasmi, lakini kwa sababu Kikaro FC inadhamiria pale tu inapotokea fursa ya kupata mashindano mengine, basi wawe tayari wamejipanga katika mazingira ya kuhakikisha wachezaji wao wako, lakini wana jezi nzuri, wana vitendea kazi vya michezo vizuri, mipira mizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yote hayo yamepatikana kutokana na mchango mzuri kwenye jamii ya Kikaro na viongozi wetu pamoja na wadau mbalimbali.
Ndio.
Wadau ni wengi kwa kweli, kuwamaliza siwezi, lakini mdau namba moja tupo naye siku zote ni ndugu Mangoe.
Ndio.
Ndugu Mangoe ametusapoti kwa hali na mali, lakini bila kumsahau Makilikili, Wame Lisoti.
Ndio.
Wadau ni wengi kwa kweli, wadau ni wengi, bila kuwasahau ndugu zetu wafugaji wakina Mali Mengi wakiongozwa na ndugu Ngobele. Kwa hiyo wote ni sehemu ya kuhakikisha kwamba Kikaro Sports Club imefika nafasi hii kwa umoja wao.
Kwa hiyo Kikaro sasa hivi ni klabu ambayo ilichipukia hivi karibuni na malengo yenu ni kufika mbali.
Kikaro kwanza ni timu kidogo ambayo ni ya muda mrefu, lakini ina mikakati ambayo inaanza mipya, kwamba mikakati hii inaifanya Kikaro Sports Club iwe ni timu ambayo imezaliwa na iwe timu ambayo ina malengo ambayo imejiwekea hapo mbele katika maendeleo ya mpira, lakini na maendeleo mengine. Na ndio maana tukaita Sports Club Kikaro Sports Club, tukiwa tuna maana hatujalenga katika michezo, hatujalenga katika mchezo wa mpira wa miguu tupu.
Ndio.
Hii timu tuna lengo huko mbele, Mungu ikimpendeza, atakapojalia, iwe timu ambayo inakusanya vipaji mbalimbali, vipaji vya sanaa, vipaji vya kuimba, vipaji vya ngoma za asili, lakini pia iwe na vipaji tofauti tofauti. Kwa ndio maana tunasema hii ni Kikaro Sports Club.
Sasa Sifa5 TV itakatuwasili hapo Miono, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, jimbo la Chalinze. Je, hafla yenu mmeanzia lini ili tuweze kuwasili?
Hafla hii maandalizi kufanya yameanzia hivi sasa tunapozungumza. Tunapozungumza ni maandalizi yapo, lakini hafla rasmi tunategemea panapo majaliwa ndani ya siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 6, timu ya Kikaro pamoja na wadau mbalimbali wakiongozwa na viongozi wao inatakiwa waanze ziara ya kutembelea maeneo ya maeneo ya serikali, lakini taasisi binafsi pamoja na hospitalini kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama vile kufanya usafi, lakini kama vile kutoa chochote kitu kidogo ambacho Sports Club imejaliwa kukitoa kwenye jamii. Lakini pia nadhani rasmi kesho itaanza, timu itafika katika vijiji au viunga vya ofisi ya kijiji cha Kikaro kwa ajili ya kufanya usafi na mambo mengine mengi, pamoja na kukaa na uongozi wa serikali kuwapa hili ambalo linaendelea kuwa.
Makutano mtakutana maeneo gani kiongozi?
Makutano siku zote, kwanza makutano nakutana katika tawi la Kikaro Sports Club. Hapo ndo makutano ya watu wote ambao wanajumuika katika tukio letu, na makao makuu ya timu yetu ni maeneo ya kwa Machokodo hapo Masai Camp. Maeneo hayo ndipo yalipo makao makuu ya Kikaro Sports Club. Lengo kubwa sisi tumedhamiria kuiambia jamii kwamba michezo ni afya, michezo pia ni ajira, lakini pia tutengeneze umoja, ushirikiano utakaotuunganisha wananchi pamoja na serikali zetu, tuhakikishe tunafanya mambo ya kimaendeleo ambayo yanaweza kuzisaidia serikali zetu, kadhalika serikali ya kijiji, serikali ya kata, lakini pia ngazi zote ambazo zinahusiana kwa kulenga au wanasema kuunga mkono jitihada za mheshimiwa ndugu mbunge wa jimbo la Chalinze ndugu Ridhiwani Kikwete pamoja na diwani wake, lakini pia kusapoti jambo kubwa au kusapoti maendeleo makubwa anayoyafanya rais wetu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za viongozi wetu, viongozi wa ngazi zote, ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji, lakini pia tukija ngazi ya kata, kadhalika na ngazi ya jimbo. Tukizungumzia kata kwanza lazima tuzungumzie madiwani. Sasa tunazungumzia maendeleo yanayoletwa na diwani wetu. Sawa, tunazungumzia maendeleo yanayoletwa na diwani wetu katika kuhakikisha Kikaro na kata nzima ya Miono inaguswa na kila tukio muhimu kwenye jamii. Kwenye michezo yupo, lakini pia katika kuhakikisha umoja kwa makundi yote, jinsia zote yupo. Lakini pia tunaunga mkono jitihada kubwa ambazo zinafanyika na ndugu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Jakaya Kikwete. Mambo anayoyafanya ni mengi, lakini leo vijana tunakutana au viongozi wa kiserikali tunakutana kuhakikisha tunasapoti yale ambayo yanaletwa katika kata yetu ya Miono. Lakini mchango mkubwa pia tunaufanya, tunautoa ili mradi kuunga jitihada za mama maendeleo makubwa yanayofanyika na rais wetu ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni rais wa watu wote, ni rais wa dini zote, ni rais wa makabila yote, lakini pia hajabagua itikadi ya chama chochote kile. Tunasapoti maendeleo yake, lakini tunasapoti kile ambacho anakifanya. Sasa Kikaro Sports Club tunataka tuhakikishe tunafanya kwa vitendo katika kuunga jitihada za maendeleo ya kijiji chetu, lakini kwa kata yetu kwa ujumla.
Asante ndugu kiongozi.